Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi naitwa Kasim Mshamo, ni mratibu wa kanda ya Ilala, nikizungumza kwa niaba ya kanda Ilala, lakini pia kwa niaba ya kanda zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya Temeke na wenzetu wa Kinondoni. Sisi kama kanda tunalipokea hili ambalo mratibu wetu wa mkoa ametoka kulizungumzia sasa, na tuseme kwamba tuko pamoja na uongozi wetu wa mkoa juu ya haya ambayo yamesemwa hapa sasa hivi. Kimsingi tatizo sio kuondoka Fei ndani ya Yanga Afrika. Tatizo ni namna au utaratibu wanaotaka kuondoka nao, ndiko kitu ambacho mratibu wetu amejielekeza sana kukizungumzia. Lakini timu walioitaja kwa kuhisi kwamba inahusika, tatizo sio timu kuhusika kutaka kumchukua, tatizo utaratibu ambao unatumika. Lakini ni kweli tunahisi nyuma ya panzia kuna mtu ambaye anafanya kumrubuni mchezaji wetu. Hiki ndio kilio chetu. Kwa nini mchezaji arubuniwe? Ndio tatizo, kwa sababu hakuna utata wa aina yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Hakuna tofauti ya mapenzi yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Tunaamini Fei bado ana mapenzi na Yanga Afrika. Kilichopo nyuma ya panzia ndicho kinakwenda kumpoteza mchezaji wetu. Lakini kama kanda tuongeze jambo, kama alivyosema mratibu wetu wa mkoa, viongozi wetu waendelee kulifuatilia hili kisheria. Wakibaini sheria na utaratibu wa Fei uko sahihi kuondoka, umefuatwa vigezo, Fei aende kule ambapo anataka kwenda. Lakini wakibaini kwamba Fei yuko nje ya utaratibu wa kuondoka Yanga Afrika, sheria hiyo hiyo iendelee kumweka Fei ndani ya Yanga Afrika. Lakini sisi kama kanda, viongozi kama watabaini ukweli wa nyuma ya Fei, kuna mtu anahusika kumrubuni mchezaji wetu, maana yake mtu huyo hana dhamira njema na Yanga Afrika. Sasa kama atakuwa ni mfanyabiashara, biashara yake kwa vyovyote vile ipo ndani ya Tanzania, biashara yake kwa vyovyote vile, sisi kama washabiki wa Yanga Afrika, wanachama na wapenzi, tunahusika katika kuinunua biashara yake hiyo. Hatuwezi kukubali kuona anatubomolea Yanga yetu alafu sisi tuendelee kuwa wateja wa biashara yake. Tuko tayari kuilinda klabu yetu kwa gharama yoyote ile, lakini tuko tayari pia kupambana na adui yoyote yule anayetaka kuibomoa Yanga kwa sasa. Kuibomoa Yanga ni kuondoa furaha yetu tuliokuwa nayo ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kukubaliana na jambo la namna hiyo. Kwa hiyo viongozi waendelee kufanya utafiti kwa njia zile za kisheria, lakini wafanye utafiti kwa yale ambayo tuna mashaka nayo. Wakibaini wasikose kutuambia. Sasa huyo mfanyabiashara kama yeye ndio anayemrubuni Fei, maana yake amini mfanyabiashara huyo kama anauza gazeti, Yanga ni sehemu ya wasomaji. Kama anauza andazi, Yanga ni sehemu ya wala maandazi. Lakini chochote anachokiuza, Yanga ni sehemu ya wateja wake. Tuko tayari kujiweka pembeni na biashara yake kwa sababu ni adui kwenye kuibomoa Yanga Afrika. Klabu yetu kwa muda mrefu sana ilikuwa haijashiriki mashindano ya kimataifa. Sasa hivi tupo kwenye group stage ya shirikisho.
Na tumeshajua tunakwenda kucheza na nani na ratiba inajulikana. Leo kuja kumrubuni mchezaji kama Fei ndani ya Yanga, maana yake ni kuto kututakia mema sisi kama Yanga Afrika kuelekea mashindano hayo ya kimataifa. Mimi naomba niunge mkono tamko ambalo limetolewa na mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam na kanda zote tuko sambamba juu ya kulisimamia tamko hili. Asanteni sana.
Mimi siko mbali na wajumbe waliotangulia. Dhamira yetu na malengo yetu ni hayo, lakini kuna kitu nataka nikumbushe kidogo mratibu katika kuwataja, alisahau wachezaji wawili. Kuna mchezaji Didier Kavumbagu, kuna mchezaji Oben Chirwa walichukuliwa katika staili hiyo. Cha msingi pia nakazia msemo wa mratibu kwamba uongozi wa klabu usimamie kanuni na sheria, kusigazia matakwa ya sheria, kwa sababu si tunasema haya kwamba Yanga tuna shida sana na Feisal Salum. Naomba nyinyi waandishi mlijue hilo. Yanga ni pana, Yanga ni klabu, klabu ni maana ni muunganiko wa watu. Feisal mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa maana nitoe wito sasa kwa wana Yanga wote, viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, waziondoe fikra zao kwa Feisal, wawachie viongozi watatimiza majukumu yao. Letu kubwa kucheza mpira ili tuweze kusonga mbele na tuweze kukamilisha kile tunachokihitaji. Kwa maana basi, kwa sababu hii imekuwa kila siku lijambo ndio ukisikia kwenye vyombo vya habari limekuwa gumzo. Kwa hiyo tuwaambie nyinyi waandishi, Yanga kama Yanga, sisi wanachama wa Yanga, wazee wa Yanga, hatuna shida na Feisal. Tumhesabu kama binadamu mwingine. Wamepita wengi, wapo watakayeingia na wapo watakaotoka, lakini kikubwa taratibu ziheshimike. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, tutufute mjadala huu, tuwaachie viongozi wetu, wako makini na wanatimiza majukumu yao. Kwa hayo niseme asante. Mimi siko mbali na wajumbe waliotangulia. Dhamira yetu na malengo yetu ni hayo, lakini kuna kitu nataka nikumbushe kidogo mratibu katika kuwataja, alisahau wachezaji wawili. Kuna mchezaji Didier Kavumbagu, kuna mchezaji Oben Chirwa walichukuliwa katika staili hiyo. Cha msingi pia nakazia msemo wa mratibu kwamba uongozi wa klabu usimamie kanuni na sheria, kusigazia.